Leo napenda kukuonesha mlima mkubwa zaidi katika mfumo wetu wa jua. Basi jiandae kushangaa. Baadhi yetu wanajua kwamba mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi barani Afrika na mlima Everest ni mrefu zaidi duniani, ingawa mlima Mauna Kea uliopo Hawaii ni mlima halisi mrefu zaidi duniani. Sasa huu ni Olympus Mons, mlima uliopo katika sayari ya Mars na ni mrefu mara tatu zaidi ya mlima Everest. Hata hivyo, mlima huu si mrefu tu, bali ni mrefu sana kufikia futi 72,000 na upana wake ni maili 374, huku eneo lake linashika kilomita za mraba 300,000. Hii ina maana kwamba kama tungeuweka Olympus Mons juu ya nchi ya Tanzania, ungefunika asilimia 31 ya nchi hiyo, sawa na mikoa 9 au 10. Ikiwa Olympus Mons ungewekwa juu ya nchi ya Kenya, ungefunika asilimia 51.69 ya nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na kaunti 23 au 24 kulingana na mipaka yao halisi. Sasa ikiwa hiyo haitoshi, kilele chake kilichoinuka maili 16, yani kilomita 25, kingeweza karibu kufikia safu yetu ya ozone layer. Inaelezwa kuwa miaka 71 iliyopita binadamu walifika kileleni mwa mlima Everest, na hili linanifanya nijiulize, itachukua muda gani kwa mtu kufika kileleni mwa Olympus Mons? Endelea kunifuatilia kwa ajili ya masuala mazima ya sayansi ya anga, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Aryan Simba, link ipo kwenye bio.